Too bad for the game. Kama ulitembelea asubuhi hii kwenye ukurasa wa Instagram huko, kuna vitu unaweza ukakutana navyo ambavyo vinaweza vikawa vimekushtua kwa namna moja ama nyingine. Sasa karibu kwenye Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye Instagram na sehemu mbalimbali. Sasa mi baada ya kuliona ili tukio nikaamua nilifuatilie kiundani zaidi. Kunani? E bana, kama inavyofahamika sasa hivi ukitembelea kwenye peji za Instagram unakutana na posti ambazo mchekeshaji ambaye anatamba huko Instagram anayefahamika kwa jina la ANKO ZUMO ameongeza mke mwingine anayefahamika kwa jina la Salha. Huyu mwanadada naye alikuwa ni mchekeshaji, lakini alikuwa ni shoga yake Habiba Zumo, mke wa kwanza wa ANKO ZUMO. So baada ya ndoa hiyo kupita, niliona Salha ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram waraka mzito kidogo, ulikuwa unasema hivi: wakati unanipenda unataka kunioa nilichukulia maskhara, ujue mume wangu ANKO ZUMO, hakika kila ndoto hutimia kwa wakati. Alhamdulillah, kama maskhara vile imekuwa kweli, kila mtu anajua anapotoka sio anapokwenda. Mshenga Samofi alipata tabu sana kunielewesha, ila kila kitu ni mipango ya Mungu na kupenda. Afu akaweka viemoji vya kopakopa, nitakulinda, nitakuheshimu, hii ni ahadi yangu kwako mume wangu ANKO ZUMO, usisikie ya watu, najua nitatukanwa sana kwa hili, vumilia tu, kila mtu ataongea la kwake, umenivisha stara. Akaweka viemoji vya kushukuru, akasema nyimbo. Kwa hiyo hicho ndo alichokiposti mke wa pili. Sasa baada ya mke wa pili kuposti hicho, nikaona Habiba Zumo naye kama akaje kuyajibu mashambulizi, akaandika hivi kwenye ukurasa wake huko huko Instagram: hakuna majuto bali ni funzo, nilisahau kama kikulacho kinguoni mwako. Afu akaweka hashtag ulishindwa utandu utauweza ukoko, akaandika hashtag yangu macho. Kwa hiyo sasa hivi kama kuna vijembe ambavyo vinaendelea, mke mdogo anaposti hili, mke mkubwa anaposti hili. Nikasema why nisimtafute ANKO ZUMO, mume muhusika wa hili swala, na huyu hapa ANKO ZUMO kwenye line. Hello ndugu yangu. ANKO ZUMO babake na Mai.
Ambie.
Safi kaka, hongera bwana ndugu yangu.
Asante asante. Nani?
Bwana mimi naitwa Vida Mswahili natokea Bona TV hapa. Nikasema kaka ametimiza majukumu ya mtume, nikasema ngoja nimpe hongera.
Aha, sawa, asante asante.
Kaka naona umefanya maamuzi mazito. Why umefanya kimya kimya kwanza ndugu yangu?
Kimya kimya yangu juaje ndugu yangu.
Maana tunaona una posti tu bwana Samofi ndo nasikia alikuwa mshenga naye ameshindwa kutuambia hata si ndugu zake tuje kuhudhuria kwenye ndoa.
Si muona watu wengi wengi siwasumbua watu michango umeona.
Kweli kabisa.
Mbona imefana vizuri, tunaona watu wamependeza pale, watu wamekuja. Katika ndio wameona katika mitandao. Kwa hiyo yani ndio tayari hapa tayari kabisa peana tayari.
Sasa unaona Sara ameandika waraka mzito sana kule Instagram, anasema kwamba alikuwa haamini kabisa kitu ambacho kimechotokea. Mwanzo wakati unamwambia kwamba unataka kumwoa alikuwa haamini. Je, hizi plani zilianza kwa muda gani?
Bwana. Pia ni yani wewe umeuliza nimekujibu ndugu yangu, hapa nilipo msibani pia.
Sawa sawa.
Kwa nafikiri yani kuongea sana hii issue na kwa ngumu na watu pembeni hapo nasikia kwa mtihani kidogo.
Okay, lakini naona mama Mai Zumo naye ametoa maneno ya moyoni, ameonekana kama hajafurahishwa na hili na kitendo ambacho wewe umekifanya.
Atazoea mdogo mdogo.
Maana naona anasema kwamba ulishindwa utandu utauweza ukoko, ina maana kama kijembe amekitupia kwako.
Kama ukoko utaonekana, kama utandu utaonekana, wewe usijali, hivi vitu ni subira kidogo, unajua?
Kabisa. Una lipi la kumwambia mama Habiba Zumo, mke wako wa kwanza kabisa?
Aise, sina la kumwambia. Nafikiri tutakapoonana nitamwambia, tutakutana tutaongea yenyewe.
Salha aliandika
Lakini tuko vizuri, hamna tabu, tuko vizuri.
kwenye uwaraka wa Sala pale alisema kwamba Samofi alipata tabu sana. Je, kuna tabu zozote ambazo Samofi alikuwa anakuambia bwana yule binti bwana ni hatari sana, kila nikimfuata anachomoa? Tabu gani ambayo Samofi alikuwa anaipata?
Sasa mpigie Samofi kwanza, kutumia namba yake.
Nitumie namba yake kwanza. Hongera ndugu yangu, nashukuru kwa kunipa ushirikiano wako. Haina noma. Hongera bwana kaka Anko Zumo.
Shukrani.
Tutarajia na yeye kumuona katika vichekesho kama Habiba Zumo.
Sisi hujawahi kumuona? Alishacheza mbona?
Alishacheza, afu nasikia ni mashoga yule na Habiba Zumo. Anko, mbona umefanya vitu vya hatari namna hii?
Maana sasa tayari wanasema mashoga sio shoga na zingi tena kama alikuwa mtu mbalimbali ndio karibu tena.
Basi tuweke pembeni kupiga kelele ndio yenyewe na kufika kwa mpaka nifikia pale kila kitu fresh. Mpaka mwenyewe alikuwa tayari.
Nashukuru ndugu yangu bwana.
Haina noma.
Sasa kama ulivyomsikia ANKO ZUMO, hicho ndio alichokizungumza. Wewe mtazamaji wangu wa Bona TV una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, na usiache kusubscribe kwa kuzipata taarifa mingi zaidi. Basi usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunajulikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili. Ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini unakuwa hujakosea, uko vyedi zaidi. Aye.